Tumeona jinsi nywele ilivyo ndani ya miili yetu na inakuwa supported na vitu gani. Lakini tuangalie unywele wenyewe sasa. Ukiuchukua huu unywele unaochomoza juu unafananaje? Huu unywele wenyewe una sehemu tatu, na sehemu hizo ni kutokana na yale matabaka. Kwa kuna tabaka la nje, la katikati na la ndani. Tabaka la nje linajulikana kama cuticle kwa Kizungu ama ukaya kwa Kiswahili. Tabaka la ndani, la katikati linajulikana kama cortex, na tabaka la nje la katikati kabisa la ndani linajulikana kama lile tabaka la nje la kwanza linalojulikana kama ukaya ama cuticle kwa Kiingereza ndilo linalosaidia kuingiza unyevu kwenye nywele. How? Lile tabaka limeundwa na kama magamba. Mfikirie samaki. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa hauwezi kuona kwa jicho hili la kawaida, lakini ukitumia microscope unaweza kuona. Kwa hiyo imejengwa na ina kama magamba hilo tabaka. Na yale magamba huwa yanafunguka hasa uki introduce maji kwenye nywele, ukiweka maji kwenye nywele, yanafunguka kuruhusu maji yaingie kwenye nywele. Kwa hiyo unaona kama nywele zinakuwa kama zimejaa hivi, na kama umegundua, fanya hata hii experiment, nywele yako ikiloa maji ni rahisi kukatika kuliko hata ikiwa kavu. Ingawa ikiwa kavu pia unapoichana kwa nguvu lazima tu itakatika. Lakini ikiloesha maji nywele zikaloa sana kupitiliza, kwa sababu pia kuna uwezekano wa kuloesha nywele zikapitiliza. Zikaloa zikapitiliza zikawa very weak. Ni kama vile kucha. Sasa nywele zetu zinatengenezwa na protein inaitwa keratin. Hiyo protein ni sawasawa na ndio hiyo hiyo inatumika kutengeneza kucha. Na hata kwenye kucha nadhani wanawake tumeshasikia cuticle cream, sijui cuticles. Cuticle ya kwenye kucha ni sawasawa na ile kwenye nywele. Kwa hiyo ukifua muda mrefu unaona kucha zako zinapokuwa zimelegea na ni rahisi kukatika. Vivyo hivyo. Na vile vile kutokana na muundo huu wa nywele ama hili tabaka la nje kuwa kwenye katika muundo ulilokuwa, vile vigambagamba vile, maji yakitosha kwenye nywele vinarudi na kufunga, kuzuia kwamba maji mengine yasiingie. Lakini pia navyo ukizidisha maji yataingia tu na itakuwa rahisi zaidi kwako kukata nywele zako na nini, lakini kazi yake ni kusaidia ku control maji kiasi gani yanaingia kwenye nywele. Kazi yake nyingine pia ni kulinda lile tabaka linalofuata ambalo ni cortex ama gamba. Lile gamba ama cortex ambayo ni tabaka lile la katikati, kwa baada ya ukaya au cuticle inafuata cortex ama gamba kwa Kiswahili. Lile ndio sehemu kubwa ya nywele. Karibu 90% ya uzito wa unywele wako unatokana na ile sehemu ile hiyo ya katikati. Sawa. Na inatengenezwa na seli fulani ambazo zinasaidia kufanya unywele. Unaona nywele yako ukiivuta inarudi. Ndio ile sehemu ya katikati hiyo cortex ndio ina hizo seli zinazosababisha nywele iwe na uwezo wa kufanya hivyo. Tabaka hili pia la nywele ndipo inapopatikana melanin ambayo ndio inaleta rangi ya nywele. Kwa hiyo vile vitu vyote tunavyofanya, kuweka dawa, kutumia moto, kuweka rangi kwenye nywele, panapokuwa affected ni kwenye cortex, ndio panapokuwa affected kuliko sehemu nyingine yoyote ya nywele. Kwa hiyo vitu vyote tunavyovifanya ambavyo vinaweza kuleta madhara kwenye nywele zetu vinaiathiri ile sehemu. Sehemu ya tatu ni medula, na mpaka sasa wanasayansi bado hawajajua kazi yake kubwa, lakini wanadai kwamba pengine ni kama ina hewa, ni sehemu yenye hewa tu katikati kabisa ya nywele, lakini hawajagundua bado function yake kabisa ni nini. Na medula, kuna nywele ambazo hazina medula, kama nywele ambazo ni nyembamba sana hazina medula, na wenye medula kubwa ni Wahindi. Na ukiangalia nywele za Kihindi ni ngumu kama nini sijui, hazikubali dawa na rangi kirahisi, hazikubali madawadawa kirahisi, na zinaota vizuri, zinakuwa ndefu, yani zina nguvu. Nywele wa Kihindi ni mzito, na ndio maana nywele zao ni nzito, zinadondoka yani zenyewe tu, ukiziachia zinaenda. Kwa hiyo hiyo ndio sababu, kama ulikuwa hujui. Kwa leo taishia hapo. Nashukuru sana kwa usikivu wako. Natumaini leo utakuwa umeelewa mizizi ya nywele zetu jinsi zilivyo kutokana na sayansi nyuma yake, Na jinsi zinavyoota ndivyo vitu vinavyosababisha ziwe vile zilivyo, ziwe na tabia zile zinazoonyesha za ukavu na kutokuota vizuri ama kuota kuwa ndefu kama tunavyotegemea ama ambavyo tungependa, na pia kutokuwa laini vile tunavyotaka. Lakini kutokana na hii, ina maana hata nikija baadaye na video nikikwambia nywele zetu ili kuzipa unyevu tunapaswa kufanya hivi na vile na vile, utaweza kurudi nyuma na kuconnect na utaweza kuelewa zaidi kwa nini tunapaswa kufanya hivyo kutokana na elimu uliyoipata siku ya leo, ambayo natumaini kwamba umeipata siku ya leo. Asanteni sana. Kama kawaida, naomba mlike, naomba mshare na kila mtu ambaye mnamfahamu, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kila mtu anahitaji kujua. Na pia kama hujasubscribe, naomba usubscribe hapo chini, usichelewe. Na ukisubscribe, turn on notifications ili kila ambapo naweka video mpya uweze kujulishwa. Kwa kama hujaelewa kusubscribe, bonyeza kibutton kimeandikwa subscribe hapo chini. Ina maana utakuwa umejiandikisha ili kuweza kujua kila mara ninapo upload video mpya. Asanteni sana kwa usikivu wenu, asanteni kwa kuja. Until next time,